Wazidisha, wala watakuwa wachache tena.
Wala hawatakuwa wachache tena.
Manake no any kind of mark of minus in your life. Maanake hakutakuwepo na alama ya kutoa kwako, kutakuwepo na alama ya kuzidisha kwako. Fanyika mtu wa kutoa mbegu kila anachokubariki Mungu, mbegu inayoitwa shukurani, kwa sababu kanuni ya hii mbegu haina minus, haina kutoa, inakuzidishwa. Na wewe Mungu akakuzidishe, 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 akakuzidishe katika jina la Yesu. Kwao hakutokuwepo na nini tena, kwao itasikika shukurani.
Itasikika shukurani.
Kwa nini itasikika shukurani? Kuna kitu nimepokea, kuna kitu amenifanyia. Problem is, nilishakwambia, yani nikwambia kuna viwango viwili vya shukurani. Kuna kiwango cha kabla na kiwango cha baada. Hichi kiwango cha kabla hichi, hii hapa una prophesy kwamba maanake sijapokea, lakini namwambia Mungu wewe ni Adonai. Baba, ninakushukuru. Na huwa unaposhukuru kabla, inavuta ile ndoto ije kwa haraka, inavuta ile matarajio kwa haraka, inavuta kile ulichokitaka kije kwa haraka. Anza kumshukuru Mungu kwa ile nyumba ambayo huna hata kiwanja. Anza kumshukuru Mungu kwa ile ndoa ambayo huna hata aliyekutongoza. Anza kumshukuru Mungu kwa ile gari ambayo huna hata leseni. Anza kumshukuru Mungu kwa ile taasisi ambayo huna hata eneo. Anza kumwambia Udadi, ninakushukuru kwa taasisi yangu kubwa, ninakushukuru kwa ndoa nzuri, ninakushukuru kwa biashara nzuri, ninakushukuru kwa afya nzuri, ninakushukuru kwa watoto wazuri, ninakushukuru kwa elimu ya watoto wangu. Anza kumwambia Baba, ninakushukuru kwa 1 2 3 4 ambaye hajafanya, maana itaforce na kitu kitatimia. Sasa kuna hali ulionayo, anza mwambie Mungu nakushukuru, maana hili limekuwa. You know what? Shukrani ni sauti ya imani. Shukrani ni sauti ya imani. Maana kama shukrani ni sauti ya imani, shukrani inavuvia roho ya imani. Shukuru Mungu. Anza kushukuru kwa imani, maana shukrani ni sauti ya imani, na imani ni sumaku, huwa inavuta vitu. Iende kavuta wateja wako katika jina la Yesu. Iende kavuta wateja wako katika jina la Yesu. Iende kavute mume wako huko aliko katika jina la Yesu. Iende kavute mke wako huko aliko katika jina la Yesu. Iende kavute uponyaji wako huko aliko katika jina la Yesu. Ivute nyumba yako huko aliko katika jina la Yesu. Ivute Fike mahali, fike mahali watu wanakuona mnazo, lakini Mungu anakuona unazo. Wewe sio kile Wameru wanasema, wewe sio kile Wabena wanasema, wewe ni kile neno la Mungu linasema. Nitakubariki mjini, nitakubariki tauni, nitakubariki shamba, nitakubariki kila utakapokuwa. So you are blessed, you are